Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kigoma tulipata jumla ya shilingi karibu trilioni 11.4. Trilioni 11.4 kutoka serikali yetu ya Tanzania. Lakini serikali yetu kama mnavyofahamu iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utekelezaji wote mnaoona na pesa zote zinazokuja zinakuja kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza. Akiwepo mojawapo nani? Mheshimiwa Rais wetu ambaye ndio mwenyekiti wa CCM Tanzania nzima. Sisi ni wasaidizi wake. Mimi ni mwenyekiti wa CCM mkoa. Kwa hiyo sisi tunaona yale aliyotufanyia Mama Samia, tunaona ana haki kabisa ya kurudi kugombea nafasi hii tena kwa muda wa miaka mingapi? Mitano. Sasa tukaona hakuna haja ya mtu yeyote mwingine kuja kuomba nafasi hiyo. Yeye anatutosha kabisa kwa yale aliyoyafanya. Ninyi wenyewe mnafahamu. Tumejengewa mashule, tumejengewa vituo vya afya, tumejengewa mabarabara na vitu vingi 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 ambavyo tukisema tunaanza hapa hatutamaliza. Tunaelezea serikali yetu ilivyofanya kupitia Chama cha Mapinduzi. Na kazi, nafikiri ndugu zangu ninyi ni mashahidi, kazi zimeendelea. Zipo ambazo zilikuwepo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na zipo ambazo zilikuwa hakuna katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Zote zimetekelezeka kwa pasenti kubwa. Ndugu zanguni, hayo yote ni mafanikio. Ni mafanikio. Aliyesimama wima ni mama. Watu wengi walijua mama anaingia atashindwa. Mama anafanya kazi kwa manufaa ya wananchi wote wa Tanzania. Akitengeneza barabara, mama hata akistaafu barabara inakuwepo. Ametengeneza vituo vya afya, mama hatibiwi, tunatibiwa sisi. Ndugu zanguni, tuliona kama mkutano mkuu taifa tumpe support, tumwambie hatuhitaji mgombea mwingine isipokuwa ni yeye peke yake. Mimi nafikiri nyote mnaelewa kitu kinachoendelea. Tunataka tumpe mama. Kabla ya hapo ameshatuahidi mikopo, mikopo kwa kina mama, mikopo kwa vijana, mikopo kwa walemavu. Ndugu zanguni, tujipange, mambo yanakuja vizuri, mambo ni mazuri haya yanayokuja. Na mimi nawaahidi yoyote anayefikiria kuingia katika kikundi, mimi ni wa kwanza kwenda kuwafungulia akaunti katika pesa yangu mimi mwenyewe. Halmashauri ya wilaya ya Kasulu ina karibu shilingi milioni 300 na kidogo inawasubiri nyinyi. Hamna akaunti, mtapataje? Fungueni akaunti, nendeni mjipange katika vikundi, muwe wa kweli, muwe waaminifu, hizo pesa zipo. Ndugu zanguni, tuangalie sana, kuna mbinu zinazotumika. Anasema tumefanya namna fulani ya kuwapa wagombea wakiwa hao hao Zanzibar kama Mzee Mwinyi, Tanzania bara kama yeye mwenyewe, na mgombea mwenza tukasema ni katibu mkuu. Sio maamuzi ya mtu mwingine, ni maamuzi ya kikao mkutano mkuu taifa. Ndugu zanguni, mkutano mkuu taifa ni maamuzi ya mwisho, hakuna kupiga zaidi ya pale. Kinachoamuliwa pale ni hicho kinachotekelezwa, kinatuletea sisi kwetu kama NEC. Nimejaribu kueleza machache. Wakati mama anaingia tulikuwa hatuna umeme. Umeme ulikuwa ni mdogo mno. Marehemu Magufuli ametuachia kilo karibu 300 peke yake. Baada ya kutoka pale viwanda vilikuwa vingi, umeme wa kutosha. Tumekwenda na umeme huo unauona pale kwenye bwawa la Nyerere. Tulikuwa hatuna kitu ndugu zangu.
Yetu haina ubaguzi. Tuendelee na mpango tokea wakati ule wa kina Mwalimu Nyerere, tuendeleze. Ukimwona mtu ana namna hiyo, mkatae. Huyo ni mtu ana mbinu zake, ana namna yake anayojua kwa sababu ya fitina zao. Tusikubaliane watu wakatuletea vurugu au vita. Uvunjifu wa amani lazima tuangalie, ndugu zangu. Yoyote anataka kuvunja amani, toa ripoti, toa ripoti mahala panapohusika. Hatutaki vurugu. Sisi tumeona nchi mbalimbali, nchi jirani.